Harmonize na wewe unafanya muziki, biashara moja au?
Mimi ni mfanyabiashara.
Biashara gani hizo, Mr. Pimbi?
Yes, hapa unavonioji hiki ninachokiongea ni biashara yangu. Si umeelewa? Kwa hiyo tumepishana kwenye hizi mic za kuongea mimi na Konde. Si unanielewa?
Kwamba unamaanisha wewe Harmonize alikuwa anakulipa kumsifia kwenye media au kumuongelea au ilikuwaje?
Of course unafikiri nitafanya bure shekhe? Hakuna ambaye anakaa anasimama anaongea for free. Hayupo. Kila kitu ni biashara unachokiona. Ukimwona kuna mtu anamuongelea msanii, ujue hiyo ni biashara. Na wale wawili wameshakaa wakazungumza wakakubaliana biashara. Ndio maana anamsemea. Ukiona ameacha kumsemea, ujue ni mawili. La kwanza, wameshindwana biashara. Kushindwana biashara kwa misingi ipi? Labda yule muhusika ameona mimi nimepanda dau, iki kiasi ninacholipwa hakinistahili tena, natakiwa kuongezewa. Muhusika naye msanii ameona mimi sipaswi kuongeza hiki kiasi. Wakishindwana pale, maana wameshindwana kwenye biashara. Lakini huenda msanii naye ameona huyu anayeniongelea ni kama anisogeze, anifikishi sehemu. Kwa hiyo anamwambia bana, tupunguze kiwango kile nilichokuwa nakulipa. Au bana, mimi na wewe mkataba huu ukiisha, basi kila mtu atafute misingi yake. Lakini hakuna uhasama wala uadui.
Vipi? Unamdai akukulipa deni au kuna pesa ambayo ulikuwa unataka kuongezewa ikashindikana?
Mimi simdai Harmonize wala sina deni na Harmonize. Ila tulifikia tu mahali ambapo
Unataka uongezewe pesa yeye akashinda.
nachopewa mimi sikioni kama kinastahili.
Watu wanasema Harmonize mbaili sana. Malipo kwenu yalikuwa?
Mimi nilikuwa nalipwa vizuri. Mimi uongo mbaya. Mimi nilichokubaliana na Konde alikuwa ananipa, na kwangu mimi Harmonize alikuwa ananilipa hela nzuri tu, wala sio hela ya dagaa. Lakini ilifika muda tu nikaona hiki ninacholipwa sasa kimetosha kwangu sasa, na kwa muda ule nilikiona ni kidogo. Kwa sasa nimeshakuwa nahitaji kiongezeke. Konde naye hakuwa tayari kulipa hicho ambacho anakiona mimi nastahili kiongezeke. Akaniambia Pimbi tuishie pale pale, nikamwambia hapana. Basi nilipomwambia hapana, akasema basi Pimbi we still a family au vipi? We still a family. Ikifikia hatua na mimi nikana uhitaji nitakuita, lakini kwa saizi hicho ulichokihitaji sina, yani sioni kama anastahili kukulipa hicho. Kwa hiyo tukafikia tu yani ni makubaliano ya ukomavu.
Yes, ukiachana na hayo ambayo Mr. Pimbi ameongea yeye kutoka Konde Gang saizi na yuko na mtu mzima WCB. Kumbe watu wanalipwa bwana, mambo ya maokoto. Sasa tunakumbuka Ibra ameweza kutoka pale Konde Gang, lakini kuna hizi story imeanza kuona zinatembea chini kwa chini siku hizi, watu wakisema kwamba kama hawawezi, yani watu hawaoni mwendelezo mzuri wa Ibra baada ya yeye kutoka Konde Gang, baada ya copy and paste kuhit, lakini siku hizi anatoa project lakini hazina mashiko yale, yani tofauti ukilinganisha Mbosso alivyotoka WCB room number 2, sasa hivi yuko room number 3. So unaona upepo wake. Kani Music pale, Kani FC. Lakini kwa Ibra hiyo kama imekuwa ngumu. Hapa kuna nini ambacho tukielewi labda Mr. Pimbi?
Tena Ibra angekuwa mbali sana. Mbali sana. Mbali. Ibra is very talented. Yaani Ibra amebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa sana. Na Konde analijua hilo.
Kwamba Harmonize alikuwa anambania, kama alikuwa anamfuja.
Yani kile kipawa Harmonize cha kusimamia msanii hana. Yaani yale mamlaka ya ku, yani tunasema ni kipawa, nikisema kipawa, yani yale mamlaka ya uongozi hakuna. Sio kila mtu anaweza kawa president shekhe. Ukamwambia chukua ongoza nchi. Ingekuwa hivyo ingekuwa nchi zingekuwa zinaingia kwenye matatizo. Lakini unasogezwa taratibu. Unaposogezwa taratibu wanakuangalia. Unakuwa diwani, unatoka kuwa diwani, watu wanakuangalia. Unakuwa mbunge, unakuwa waziri wa maji, labda waziri wa, unatoka hapo makamu, waziri mkuu, mara hivyo huyu bana, huyu anafaa kuwa president. Ukiangalia safari ya rais wetu mpendwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, haikuja vu. Sasa hao wanaotaka urais saizi ndio wanataka wapae angani, wakina Tundu Lissu. Wanataka kupaa angani vu. Haiwezekani. Uongozi una protocol. Lazima zile stage uzivuke. Wezi from nowhere tu unataka kuwa president. So Harmonize kuna stage bado hajazifikia. Azifikie kwanza hizo ndo aanze kumiliki msanii. Kwanza ye mwenyewe awe na uwezo wa kuinvest pesa za kutosha kwenye muziki wake. Kitu ambacho kwake mwenyewe hakiwezekani.
Nikukumbushe tu Harmonize amepost kupitia Insta story yake. Ametuambia kwamba London December. Baada ya kumuona Diamond kwenda London.
Mtu mzima Harmonize naye Disemba hii anaingia London. Sasa kuhusiana na mambo ya international stories huko bwana, nakuletea story ya mtu mzima Offset baada ya kwenda live na kuonesha furaha kubwa sana kumwona mpenzi wake au baby mama wake baada ya Cardi B kufuta picha zote za Stefon Diggs. Sasa Offset ameonekana ni mtu mwenye furaha sana, yani kama watu walivyoletaga zile kurelate ya Haji Manara alivyoachana Zailisa afu Dulla Makabila akaposti clip moja ya kucheka sana. Bado watu wanajiuliza sasa, Offset ana mapenzi ya kweli kwa Cardi B eh? Au ni kitu gani ambacho kimemfanya ingie live na kuwa na furaha kama hizi, au kaona kama nafasi yangu imerudi?